Ni nini hasa ambacho kilikuhamasisha sasa ukaamua uanze kujifunza muziki mtakatifu?
Muziki mtakatifu niseme kwamba unajua wazazi wana mchango mkubwa katika jinsi tunavyotokea maishani tukawa.
Mm.
Nilizaliwa kwenye familia ambayo marehemu mama yangu Marusia Kokugonza, Mungu amlaze mahali pema, alikuwa ni mwimbaji ambaye mara nyingi jioni wakati tunasubiri chakula kiive, tuje tule na baba wakiwa akitoka kazini, alikuwa na utaratibu wa tunasali sala.
Amen.
Baada ya kusali anachukua kitabu cha nyimbo, anaanza kuimba na sisi tunamfuatilizia tunaimba. Yeye alipata bahati ya kwamba kulikuwa na utaratibu zamani, alikuwa anatusimulia kwamba wakiwa wasichana walikuwa wanapelekwa kwenye parokia, wakati huo ilikuwa parokia ya Kashozi kule Bukoba. Wanaenda wanakaa parokiani, wanafundishwa dini, wanafundishwa nyimbo hizo, mambo maisha ya kidini ya Kikatoliki, baadaye ndo wanarudi vijijini. Kwa hiyo akawa naye anaelewa nyimbo za Kilatini anaimba, anaelewa nyimbo za Kihaya ambazo zilikuwa zimetafsiriwa kutoka nyimbo za Kizungu kuja za Kihaya, lugha ya Kihaya wakati wa misionari waanza kuja. Kwa hiyo alikuwa ni mwimbaji kwa namna hiyo. Na cha ajabu hakuwa mwanakwaya, kwa sababu hizi kwaya ni vitu vimeanza karibuni hapa Tanzania sisi tulioishi. Enzi hizo tulivyokuwa wadogo, kwa kweli hakukuwa na kwaya kama kwaya tunavyoziona leo hii. Zilikuwepo, lakini labda watu wachache wanaimba sauti moja, nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa wakati ule. Kwa hiyo yeye alikuwa jioni anakaa anatuimbia nyimbo zile na sisi tunaimba, tunafuatilia naye. Zilikuwepo, kipo kitabu cha nyimbo za Katoliki kinaitwa Kihaya kitabu Kiempoe. Mle kuna nyimbo ambazo ni za Kikatoliki kabisa kama nilivyosema, ambazo alikuwa anaimba kwenye za vipindi vya mwaka mzima na matukio mazima ya mwaka mzima. Kwa hiyo tukawa na sisi tunafuatilia, tunaimba naye, tukisali tunaimba. Kwa hiyo hiyo ilichangia kiasi fulani, naamini kwamba na mimi nikawa nimevutiwa, kipaji changu labda ndo kikaibuliwa kwa utaratibu huo. Ndio maana hata nilivyoenda chekechea tukaanza nikashiriki mambo ya kuimba kwaya. Tulikuwa na mwalimu wetu anaitwa Mwalimu Sebastiani Kaijunga, ni marehemu, Mungu amlaze pema, aliyekuwa anatufundisha chekechea, lakini vile vile alikuwa ni mwalimu anafundisha kuimba kwenye misa pale.
Amen.
Kwa hiyo ndo nilianza hapo, alikuwa anaimbisha vizuri sana, anaweza kusoma nota. Basi tukaanza naye, ndo nikawa mwanzo wangu wa kuanza hii shughuli ya muziki mtakatifu, na nimeendelea hivyo maeneo mengi nilivyokuwa nakuwa naenda shule nashiriki kwenye kuimba, kwenye kwaya zilizokuwepo wakati huo ndio zinaibuka. Na nakumbuka wakati nilivyoenda form 1, shule moja inaitwa Kahororo Secondary School kule Bukoba. Ilikuwa ile historically ilikuwa ni shule ya Lutheran. Lakini baadaye shule zilizokuwa zimechukuliwa na serikali na yenyewe ikawemo. Kwa hiyo nikaenda form 1 mwaka 1974. Ile shule nilivyoenda pale kulikuwa hakuna kwaya ya Katoliki, na chaplain wetu wakati ule nakumbuka alikuwa askofu Methodic line by then, akiwa padre ndo amepadirishwa. Alikuwa ndo anakuja kutoka Ntungamo kuja kutupa ibada ya misa Jumapili. Lakini kabla ya hapo kipindi kifupi tulikuwa hatujawa na utaratibu wa Wakatoliki kuwa tunasali pale shuleni, kwa sababu nilivyosema ilikuwepo kanisa la Lutheran na Waluteri ndo walikuwa zaidi wanaendesha ibada za misa zao. Na kwa kiu ile ya kuimba, kwa vile nilikuwa mgeni form 1, ilibidi nijiunge na kwaya ya Waluteri ambayo ya vijana pale kanisani, nikawa nashiriki nao nikiwa mgeni form 1, lakini nikawa naona kuna upungufu, kwa nini sisi Wakatoliki hatuna kwaya? Kwa hiyo baada ya kuingia form 2 nikawa mwenyeji sasa. Unajua pale sekondari enzi hizo mkiwa form 1 wanawachemsha mnaitwa nyuka. Kwa hiyo naogopa ogopa. Form 2 tunaanza ujanja kidogo. Mimi ujanja wangu nikaona kwa nini nisianzishe kwaya badala ya kuimba ile kwaya ya vijana ya Waluteri.
Lutheran. Mm.
Ndo nikawatafuta wenzangu tukaanzisha kwaya Katoliki pale Kahororo Secondary School. Naweza nikasema ndo mimi nilishiriki au nilihimiza kuanzisha hiyo kwaya, kuanza kwaya pale Katoliki ya secondary ya Kahororo.
Ilikuwa inaitwaje hiyo kwaya?
Enzi zile ilikuwa kwaya tujawa na formality ya majina na nini, ni kikundi ilikuwa cha labda kwaya YCS labda tuseme, japo strictly haikuwa hivyo.
Ah, okay. Ah, okay, sawa.
Sasa sisi tulichofanya ni kukusanyana Wakatoliki, vijana wenye vipaji wanaopenda, tukaanzisha hiyo kwaya. Tukawa tunaimba kwenye misa, akija chaplain pale kutusalisha Jumapili. Siku nyingine tukaanza tunakaribishwa mpaka pale Cathedral Bukoba. Wakati ule nilikuwa hata mziki uliosema kujifunza nilikuwa sijajua nota ni nini.
Mm.
Nilichokuwa nafanya nikienda kijijini kwetu, nikienda likizo, sasa hapo tulisha anza kuhamia parokia ya Chwandimi kutoka Katoma.
Eh.
Kwa hiyo Chwandimi kule kulikuwa na waseminaristi wanaotoka seminari wakija kijijini wanafundisha kwaya, na mimi nikawa najiunga na ile parokiani kwaya.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo ninazofundishwa pale kijijini wakati wa likizo ndo nikienda na mimi naonekana ni mwalimu wa kwaya kwa kukariri. Nashukuru na Mungu alinijalia kichwa, nilikuwa na kariri kujitahidi angalau sauti nne, japo huenda hazikuwa safi sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ninafanya hivyo, tukaendelea hivyo na wenzangu vijana wakaitokeza kwaya, ikawa kubwa wakati tunamaliza form 4.
Mm.
Baada ya form 4 nikawa nimeenda high school, na ilikuwa zamani inaitwa Santa Mary Secondary School pale Tabora, baadaye jina likawa Milambo High School. Kwa hiyo nikajiunga pale, nikawa naimba parokia moja inaitwa Makokola, ambako pale nilishiriki kwenye kwaya ilikuwepo tayari, ambapo walipita hata Mwalimu Mgando alikuwa kipindi fulani anafundisha, John Mgando alikuwa anafundisha pale Milambo Sekondari kipindi fulani, lakini nilikuta ameshaondoka. Kwa hiyo waliweka mizizi ya kwaya. Hata marehemu Felician Nyundo, mtunzi maarufu, naye alipita kwaya hiyo hiyo. Kwa hiyo ndo na mimi nikaikuta hiyo, tukawa tunaimba pale. Nikamkuta kwa master alikuwepo mwalimu aliyepita seminary, angalau yeye alikuwa anaweza akasoma nota.
Ah, okay.
Kwa hiyo angalau ikanisaidia, tukawa na mwalimu wa kuendeleza na mimi nashiriki kuimba. Bahati nzuri aliona kipaji changu, alivyokaribia kumaliza form 6 akaniambia mimi niendelee kuwa mwalimu wa ile kwaya ya pale Milambo, parokia Mtakatifu Maria. Na kwaya ilikuwa inaitwa kwaya Mtakatifu Maria hapo Tabora Makokola.
Ah, okay. Sawa kabisa.
Kwa hiyo baada ya kuacha pale kama ndo mwalimu kiongozi wa ile kwaya, nikagundua, nikafundisha nyimbo zote zilizo kichwani sasa zikaisha. Na siri moja ya kwaya ni kwamba bila kitu kipya cha kujifunza kwaya inaweza ikafa.
Eh. Ah, kweli.
Kwa hiyo nilichokifanya, ilibidi nianze kutafuta elimu ya muziki sasa.
Mm.
Na mimi wakati huo ndio nilishaanza kujisikia kutunga.
Mm.
Nilivyokuwa nafanya, at least nilikuwa na idea ya kusoma hizo solfa notation, do re mi fa sol la si do si la, so mi mi fa fa re, so mi mi fa fa re, mi mi do do re re si si do.
Eh.
Kwa hiyo hizo zikaanza anza kidogo, naanza kuzipata pata kwa utundu wa kutafuta kwenye vitabu kusoma, nikanunua baadhi ya vitabu, nikaanza kuwa na kamwanga ka muziki. Hapo unaongelea mwaka 78, nilivyoingia form 5 pale mpaka mwaka 1981.
Mm.
Kwa hiyo huyu mwalimu anaitwa Zaudinius Chocha, ni sasa hivi ni jaji, ni retired jaji, na alikuwa ndo kwa master wakati ule. Alivyoondoka akaniachia ualimu mkuu wa kwaya. Kwa hiyo ndo nikaanza kuhangaika kama nilivyosema kutafuta elimu ya muziki. Nikatafuta vitabu nilivyoweza, kama haitoshi lakini siwezi kusoma wimbo nikafundisha. Nikawatafuta wataalamu wanaojua muziki. Hata kama nimenunua vitabu vya kujisomea lazima nitafute mtaalamu wa kunielekeza.
Nakupa mwanga.
Nikapanga siku moja nikaenda seminari kuu ya Kipalapala. Nikawa namtafuta Father Daudi Ntapambata, ni marehemu, Mungu amlaze pema.
Mm. Amin.
Alikuwa wakati ule yeye ni mtunzi sana wa nyimbo za Kiswahili, alitoa na kitabu kinaitwa Nyimbo Zetu au NZ kama umewahi kusikia, ambacho kina nyimbo nyingi sana alitunga yule father aliyekuwa ameweka mle ndani.
Mm.
Na Father Malema vile vile, naye alikuwa pale pale Kipalapala kipindi hicho. Kwa hiyo nikawafuata Jumapili moja, nikaenda huko, nikawatafuta kuwatembelea, nikawaona walikuwa wema sana, wakanikaribisha, wakanionyesha baadhi ya vitu vya elimu ya muziki, maelekezo madogo, mpaka Father Malema, Louis Malema yupo mpaka leo hii, mzee wetu. Kwa hiyo akanielekeza baadhi ya vitu kama kukondakti na kuwaje, kipimo cha 4 kwa 4, 6 kwa 8 naendaje, 2 kwa 4 inakuwaje. Akanipa na baadhi ya miziki iliyochorwa kunielekeza.
Ilikuwa ni siku hii moja.
Au siku moja ukapewa vitu vyote?
Moja tu nikavipewa, nikarudi Milambo. Sasa of course ni mwanafunzi, basi nikavifanyia kazi hivyo vitu, ndo nami nikaanza kuangaza angaza nota zile na kuchukua vitabu vichache vya Kiswahili, vya Kiingereza, vya introduction ya music kujisomea.
Mm.
Na basi nikaendelea, baadaye nikawa naona una utundu mmoja nikaugundua kwamba ukipata mwanga huo mdogo unaangalia nyimbo ambazo mmeshaziimba, una vitabu vya nyimbo zile.
Mm.
Kwa hiyo unalinganisha ulichosoma na mnachokiimba ambacho ulikuwa hujui kinasomwaje.
Ah, okay.
Ndio unagundua kumbe hivi. Basi nikaendelea hivyo taratibu, na mimi nikaanza kusoma wimbo na kuweza kufundisha. Sasa of course pale shuleni walikuwa wafundishi muziki, lakini nilichokuwa nafanya nikikutana na wataalamu na wabana wananifundisha. Kwa hiyo baada ya wakati fulani mwaka nadhani 79 au 80 nilipata likizo ya kuja Dar es Salaam. Nilivyokuja Dar es Salaam nilifikia nimefikia kwa mjomba wangu ambaye ni marehemu Mzee Serapioni Byabato, ambaye ni kaka yake na Sixbert Mjwauzi. Wale ni wajomba zangu kwenye upande wa mama.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikafikia pale kwa mjomba wangu, akawa anaimba kwaya ya Chang'ombe ya Mtakatifu Xavier. Kwa hiyo ikawa tunaenda mazoezi, lakini nilichokifanya nikawa ninafuatilia wanavyofanya na nini, na wakati ule alikuwa marehemu Felician Nyundo mtunzi anasali Chang'ombe, ndo kwaya yao inaenda vizuri sana.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo nikamtafuta Nyundo, nikamtembelea nyumbani kwake, naye tukakaa naye hivyo hivyo kama nilivyokuwa kukaa na wale wengine.
Mm.
Akanipa misingi kadha wa kadha mizuri tu, namna ya kutunga, sijui vituo, koma na nini. Kwa hiyo akanipa na baadhi ya mazoezi ya muziki na nini, nikawa napo nimepata kitu fulani. Na nilipenda sana upigaji wake wa kinanda. Wakati ule nilikuwa sijaanza.
Mm. Okay.
Upigaji wake wa kinanda ni kwamba alivyokuwa akipiga kinanda kwa kweli ulikuwa unadhani ni mtu anaongea. Wimbo unaujua kabla ya, okay, unaweza ukawa na idea ya wimbo fulani, lakini akipiga kinanda utadhani kinanda kinatamka na maneno.
Mm. Mm.
Anavyoweza ile fingering au ushikaji wa kinanda.
Mm.
Alinimpress na mimi nikawa naomba Mungu, kwa nini siwe kama yeye? Kwa hiyo baada ya pale nikarudi shuleni kumalizia form 6. Nilivyomaliza form 6 nikaenda jeshini Makutupora Dodoma, nikiwa JKT of course. Na wakati fulani nilivyokuwa shuleni naenda nyumbani nafanya mazoezi kidogo ya kinanda huko Ichwandimi, lakini kwa sijaweza sana, lakini naendelea nafanya mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoenda jeshini Makutupora nikawa napo nina jeshini, unajua kutoka kwenda kusali ni tatizo, ilikuwa hamna utaratibu huo, lakini ilibidi nitafute nitoroke, wanaita kujongo, unapita mitunduruni kwenda kanisani.
Mm. Ah, okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa natoka pale naenda kanisani pale Veyula, panaitwa parokia ya Veyula pale. Kwa hiyo nikienda pale tunazunguka mitunduruni tunaenda kanisani. Nikatafuta kwaya pale, nikakuta wana kwaya, na kufika pale wakaniambia kwamba no, walikuwa na mwalimu naye ameondoka sasa hivi hawana mwalimu, tusaidie wewe ndo mwalimu. Sasa mwalimu mwenyewe na mimi ndo huyo bado wa kuungaunga.
Eh.
Kwa hiyo nikakubali, ninafurahi kwa sababu napenda, nimepata mali, nitaendelea na kuimba.
Mm.
Kwa hiyo nikajiunga na kwaya yao ilikuwepo pale, ndo mwalimu wao, nikaanza kuwafundisha. Wakati huo nilishaanza kutunga baadhi ya nyimbo kidogo kidogo.
Mm.
Na nilivyo kale kaelimu kadogo nilikokuwa nimegain, nilivyoanza kutunga kipindi hicho nikawa parokia ya Mwenge ambako sasa alikuwa amehamia yule mjomba wangu Serapion Byabato, nikawa nao tunawasiliana, ninavyotunga nyimbo zile na nawatumia wanajifunza.
Mm. Mm.
Na huku nikaendelea Makutupora JKT, na Jumapili naenda kusali pale. Nikaanza sasa wakuwa nampiga kinanda. Wakati ule na mimi sijaweza kuwa mpiga kinanda kwa kweli.
Mm.
Nilichofanya nikafanya mazoezi, ikaja Christmas, wakasema mwalimu lazima utupigie kinanda. Nikajitahidi kwa mara ya kwanza ndio nilipiga kinanda pale parokia ya Veyula, lakini unajua mwanafunzi unapiga vitu ambavyo sasa hivi ukipiga picha, lakini walikuwa wanafurahi, wanasema tunampiga kinanda kweli.
Mm. Christmas hiyo.
Christmas walikuwa na keyboard.
Mm.
Hiyo nadhani ilikuwa mwaka 1980 ndo mara ya kwanza nikapiga kinanda kwenye ibada ya misa.
Nilipiga of course, lakini hawakurekodi, lakini najua sasa hivi nikipiga picha lakini ilikuwa wanafurahi, sijui nilikuwa napigaje, basi Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo kwaya yao ikaendelea, kwa kweli ikawa nzuri sana, ilikuwa ni kwaya nzuri.